Mtu hela ambayo hata wanachama sasa hatuwezi kufika. Kwa hiyo naamini Mzize kwa kubaki kwake msimu unaofuatia huu ambao tutacheza, kiwango chake kikiimarika zaidi, nadhani na bei yake pia itaongezeka zaidi. So angalizo kwangu kwa Clement Mzize ni kwamba anapaswa kujitoa tena zaidi ya alivyoonyesha msimu uliomalizika, ili tupate kilicho bora kutoka kwake, lakini na yeye aweze kujiuza kwa bei kubwa zaidi, aweze kuandika historia kwamba ni mchezaji ghali kwa kutokea kwenye ardhi ya Tanzania kwa wachezaji ambao wamewahi kuuzwa. Kwa hiyo naamini hilo Clement atalibeba.
Sawa. Wakati nyinyi mnataka kupiga kichwani, watani zenu wanasema chagueni mnataka kichwa kipi, na wao wako tayari kuwapa kichwa. Tuambie maandalizi kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi yakoje na kipi ambacho unatamani kukiona?
Maandalizi ni makubwa. Mimi nipo kwenye hamasa ya ukatishaji wa tiketi.
Yes.
Kitu ambacho nakuhakikishia, kama kuna mtu anavizia vizia siku za mwisho, kuna uwezekano akakosa tiketi siku 3 kabla. Huo uwezekano nauona.
Kwamba ikawa sold out kabisa.
Yes, kwa sababu miamvuli iko mtaani na mtaa umeitika. Watu wanakata tiketi kweli kweli. Na watu wa N-Card ni mashuhuda namba moja kwamba tiketi za Young Africans zinatembea. Sisi hatujaanza kuuza tiketi sijui mwezi Januari. Si tiketi tumeanza kuuza ndo kwanza tuna kama wiki 3 tu, wiki ya pili sijui.
Yaani kuna watu wanauza tangu mwezi Januari.
Watu wameanza kuuza tiketi finali ya Confederation, si ndio?
Mwezi wa 5 hivi.
Mwezi wa 5. Huu mwezi wa ngapi? Si wa 9.
Wa 9, miezi minne.
Watu wauza tiketi miezi 4 mpaka leo hamna sold out. Miezi 4 wauza tiketi. Na wana mpango wa kusema wana sold out ili waingie watu bure. Huo mpango wanao. Mimi nishapata taarifa zao.
Kwamba wanapanga kuingiza watu bure.
Yaani ni aibu kwao kwa sababu wanataka kuingiza watu bure siku yao. Kwa hiyo wanataka kuingiza watu bure alafu waseme wamejaza uwanja. Sisi tutaandika historia ya kimpango wetu. Young Africans hakuna mtu ambaye ataingia bure.
Hamna mtu atakayeingia.
Watu watalipa viingilio kwa sababu huwezi kwenda kumwangalia Zuchu, Mrs Diamond Platnumz. Hivi kweli unaweza kumwangalia au
Imeongezeka hiyo. Imeongezeka hiyo.
imeongezeka eh?
Imeongezeka hiyo.
Mrs Diamond Platnumz unaenda kumwangalia kweli bure?
Diamond Platnumz.
Haiwezekani. Kwa hiyo lazima watu ambao watalipa kiingilio cha shilingi 5,000 watamuona Mrs Nasibu Abdul pale akiburudisha watu. Kwa hiyo mimi naamini sherehe za wananchi.
Na eneo ambalo utajengwa uwanja wa Young Africans ni eneo kubwa zaidi, liko katikati ya jiji la Dar es Salaam, viunga vya Jangwani, wilaya ya Ilala. Eneo unaweza kaliita kama ni la Kariakoo, lakini ni Jangwani. Ni eneo ambalo liko katikati ya mji. Ukipiga thamani ya eneo lile, kama unahitaji kuuza kwa ukubwa wa jengo la Yanga na eneo la uwanja wa mpira ni zaidi ya bilioni 50, ni zaidi ya bilioni 50. So ukiambiwa Yanga ina thamani ya bilioni 100 usikatae, kwa sababu Yanga akisema anaweka mali zake hapo kwenye mnada, labda tunauza mali za Yanga sasa hivi, Yanga inaweza ikapata fedha zaidi ya hizo bilioni 100.
Tunaondoka. Subiri.
Tunapofanya valuation, tunapokwambia kwamba tuna thamani hiyo, mtuelewe. Njoo mwanachama wa bilioni 100.
Mwanachama
Kwa mfano, huyu ni sehemu ya wanachama wenye
Wanachama wa bilioni 100.
Wenye thamani ya 100.
thamani ya bilioni 100.
Aise.
Huyu sasa, wewe kama unaona hatuna thamani hiyo, ni wanayanga wangapi wenye thamani ya bilioni? Niko mimi GOD Yanga, yuko Dakota de la Vida, lakini kwa Dakota de la Vida kwenye tawi lao la Yanga Celebrity, ukiwabeba tu wanachama wake tawi moja ma celebrities, unapata zaidi ya bilioni 20.
Ndio. Maseleb, tawi la mastaa, wala msiogope, sisi mastaa.
Yaani tawi la celebrities,
Hilo tawi moja.
linaweza likanunua Simba maana yake.
tawi la celebrity lina uwezo wa kununua makoro na kununua hisa za makoro na kuwaweka pale.
Hiyo ni budget ya
Sisi thamani yetu ni bilioni 100. Yaani nendeni mkawaeleze madunduka kwamba bilioni 100 ukimwona mtu wa Yanga mpe heshima yake.
Bilioni 100 imepita. Yaani ukiona jezi ya mwananchi bilioni 100 imepita.
Sema bilioni 100 imepita. Tamba mwananchi,
Ukiona jezi ya mwananchi bilioni 100 imepita.
100 imepita.
Ah, wenzenu wana Google sana, na kama vile mmeongeza sifuri.
Waendelee kugugo. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani wanahisi mmeongeza sifuri.
Wakati mna Google,
Ngoja kwanza mtangazaji.
Ni sawa.
Haya, wewe unataka nini kikuthibitishe kwamba Yanga thamani yake bilioni 100?
angoja. Haya, wewe unasema timu gani nyingine ambayo inatamani kuizidi Yanga?
Barani Afrika Yanga anasoma na National Rally kwenye majadiliano ya gharama barani Afrika.
Afrika. Yanga na Lali tunaweza tukajadiliana.
Wanasogea sogea, lakini si Mamelodi, si Wydad, si sasa hapo wenzenu wanaanza kuona na
Ngoja timu kwa Afrika hii. Nakuuliza wewe, Afrika nzima.
Kupanga ni kuchagua, ni kuchagua.
kupanga
Sisi tumengoja kwanza nani Godi, sisi tumeamua na tumepanga kwamba tunahitaji tutumie kiasi hiki cha fedha.
Yes.
Na ndio maana kama umemsikia rais wetu kasema ili tuweze kupata kiasi hichi, mwaka jana tulikuwa na kiasi hiki, sasa nyinyi wanachama inabidi mfanyaje?
Yes. Ndio.
Mlipe ada, mje viwanjani, mnunue jezi, na wao tuwaachie nafasi ya kuendelea kutafuta wadhamini wa nyongeza na kubuni vitu vingine ambavyo vitaletea pato Yanga. Kwa hiyo wananchi, mnachotakiwa kufanya mashabiki
Waandishi, naomba mimi niwaulize. Mimi nawauliza nyinyi.
Tunauliza sisi tena?
Mimi nawauliza nyinyi. Sawa? Wao watatupa majibu.
Mbona kazi ngumu hiyo?
Mimi nitawekea maiki wamjibu na Watanzania wasikie.
Dakota je ni mwandishi kabisa.
Sawa kabisa.
Inawezekanaje nikaulizwa
Ndugu mwandishi, ukimwondoa National Ahly na Zamalek, ni klabu gani na wanachama wengi barani Afrika?
Da Young Africans
ambao wako rasmi,
Rasmi, yani
wako hai.
hatuzungumzi, hatusadiki, ambao rasmi.
Afrika inatambua na dunia inatambua kwamba hawa ni wanachama hai.
Wananchi Yanga, Yanga.
Ondoa Al Ahly na Zamalek.
Yanga, Yanga, Yanga.
Sasa naipata.
Tunashindwaje kuwa na thamani ya bilioni 100 wakati sisi tunamtafuta ni Al Ahly na Zamalek? Kuna timu nyingine hapo juu yetu.
Yaani tunapokuambia wanachama rasmi
Yanga bilioni 100, Zamalek 120, Al Ahly 150.
National Rally mia
Tumetofautiana bilioni 50 sisi na Al Ahly.
Kwa mmepangana pale wakubwa.
tutawafikia tu.
tutawafikia eh?
Tutawafikia muda sio mrefu.
Haina noma, shukrani.
Sisi tumeamua na Waswahili,
Bebeni hiyo, ondokeni nayo.
Lakini Godi mmefanikiwa wapi?
ngoja nikwambie Godi, ngoja wewe tulia kwanza, tulia kwanza.
Ngoja aongee mwandamizi.
Wache mwandamizi wako.
Wanakuambia kitu kila siku, jinenee aliyokuwa mema, jiwazie mazuri, usijiwazie mabaya. Sisi tunajiwazia mazuri. Yule Al Ahly iko siku.
Sawa.